Tukizungumzia hayo lakini udhamini mnene sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Nasoro, vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kujalia baraka tele kufika siku ya leo, na tuwatakie maisha mema, usikivu mwema ndugu zetu, jamaa zetu wanaotuangalia kutumia JR Mtita. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awaongezee riziki, wapate riziki na uhai mrefu.
Sasa vipi kuhusu jezi zenu, mmeziona jezi za mazoezi? Afu tunaambiwa kwamba za mazoezi jezi zinazokuja mkae tayari, muweke pesa zenu, na ikisemekana kwamba msimu huu bwana huko jezi zenu mnazitengenezea Paris huko Ufaransa.
She wangu She wangu nikwambie, hakuna mtu asiyojua jezi ya Ufaransa, hakuna mtu asiyojua jezi ya PSG.
Za ndani hizo.
Yule mtu anaotengeneza jezi ya PSG, yule mtu anaotengeneza jezi ya France, ndio yule, ndio mwaka huu yule mtu anaenda kutengeneza jezi za Young Africa. Babu Ali, tukizungumza hizo watu wengi wanaona kasi tunaongea utashi. Umeona quality ya jezi ya timu ya mazoezi, umeona mandhari ya jezi ya timu ya mazoezi, ile mara nne yake itaingia kwenye
Jezi zenu nzuri na hata mringi yani.
Sisi hatuna sifa, tushazoea.
Yanga sasa hivi mmehama hata kwenye teaser tuwaoni sana. Mambo yenu mnapeleka kama klabu za mbele.
Sisi tushazoea. Ujue sasa hivi, ujue Simba wanafanya hivi, bado malimbukeni, bado hivi vitu hawajakutana navo. Kwa hiyo Yanga sisi huko tushatoka Babu Ali. Sisi leo hatuwezi kwenda kujazana airport kwenda kupokea mchezaji. Sisi leo hatuwezi kwenda kufanya kelele za jezi. Si ushanaelewa sio Babu Ali? Sisi hatuwezi kufanya kelele siku ya mwananchi. Si ushanaelewa? Kama unaona Yanga tunaenda kisasa.
Hivi siku yenu ya mwananchi ni lini?
Tarehe 20, tarehe 10, tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini unaona tupo tu. Unaona wenzetu sio mara wanakimbilia mbugani, sio wanataka kuliwana mpaka wanataka kugongwa na tembo. Si ushaelewa kutafuta, yani kutafuta kiki. Yanga kuna sehemu ya kutafuta kiki. Si wangu washatoka. Kama unaona Yanga hata utambulisho wao sio kutafuta kiki, labda kumwambia nani huyu mwananchi muda fulani Yanga atatambulisha mchezaji, hakuna.
Sasa hivi mmetoka huko.
Tumetoka huko, si kama Ulaya tu baadaye.
Jezi nimeziona ghafla tu wachezaji
Kama Ulaya vile baadaye unaenda unakuta tu pap ipo. Pap, hata jezi hakuna mtu anategemea kama jana wale wachezaji watakuja kuvaa jezi za nini? Za mazoezi, watu wamekurupuka tu. Wenzetu hapa wanahangaika kutafuta brandi. Si Yanga itafuti brandi, ile Yanga yenyewe ni brandi. Si ushaelewa Babu Ali? Yanga ni brandi. Kwa hiyo Yanga haiwezi kwenda kutafuta brandi kwa mtu. Kwa hiyo Yanga yenyewe ni brandi. Kwa hiyo sisi tuna tofauti sisi na Simba. Kama ukiangalia sasa hivi kuna mambo mengi kabisa unaona huu tofauti Simba na Yanga. Hata usajili unavyofanywa. Angalia. Tofauti, yani mbingu na ardhi.
Tunaona uwanjani lakini.
Sio kuona tu. Hadi kwenye picha ujue haipo mbali. Siku si nyingi, ni tarehe 12 tu. Tuombe uhai mimi na wewe. Mwenyezi Mungu atulinde tuone.
Baada ya Yanga Day siku ya mwananchi kupita siku mbili mbele.
Tarehe 9 Yanga Day. Tukitoka tarehe 9 Yanga Day, maana yake tunakaa siku 3 tu.
Naenda kwenye hiyo mechi ya Ngao ya Jamii.
Na wakumbushe huu usajili tunaofanya. Clement Mzize wamzungumzii, lakini bulldozer linajituma huko. Bulldozer linajifua huko. Wape salamu yupo, maana aliwahi kumbeba mtu mgongoni akaenda kufunga goli.
Bwana Nasoro, nimeona watani zenu bwana, muda huu anatambulisha mtu na moja kwa moja anasema ni mchezaji mlimtaka na mmemkosa. Sasa ndio kitu ambacho anakitambulisha, inakuwa pigo kwenu.
Hizo ndo kiki. Si ushaelewa? Wewe umeona utambulisho wa Yanga wanaotambulishwa wanamtaja Simba? Sisi huko tushatoka, nimekwambia Yanga si tushatoka huko walipo wao. Hivyo kuna mtu anajua sajili za Yanga mwaka huu? Hakuna. Wao wamejuaje Yanga alikuwa anamtaka huyo mtu?
Kwenye tetesi tumesikia watu wanamhitaji Keletso Magalwa.
Hakuna tetesi. Hii ni kiki. Nimekwambia Simba hawawezi kutambulisha mchezaji, yaani wamalize usajili wao bila kuitaja Yanga Afrika. Yanga wana uwezo wa kumaliza usajili wao bila kuitaja Simba. Na ndio maana unaona Yanga mpaka sasa hivi wanakwenda usikie wanakuambia sisi tumegombea mchezaji na Simba. Sisi kwenye level eti ya kusema sisi tunagombea mchezaji na Simba. Sisi tushatoka, tupo kwenye level hiyo. Sisi leo hila wao wache watafute kiki kutumia sisi, kwa sababu hawawezi Kutangaza mchezaji kuangaliwa sana bila kuitaja Yanga Afrika. Ya, na ndio maana umeona hapa kwenye peji yao wamekwambia mchezaji waliomshindwa Yanga. Si ushaelewa? Kusudi watu wapate kukaa kuangalia mchezaji gani wanataka kumtaja. Yanga hawawezi kwenda kutambulisha mchezaji kusema yule alitakiwa na Simba. Si level yetu tushatoka. Si level hiyo hatupo.
Wanasema hivi, huyu kuna timu moja kubwa nchini kwao na timu moja Tanzania zilitaka zipimane misuli, lakini mapema sana tulimaliza biashara.
Hivyo Babu Ali, hivyo Muhindi anaweza kupimana msuli na Mwarabu? Swali dogo tu la kujiuliza.
Hawajataja Yanga.
Mimi nimekuuliza swali. Sawa, hajataja Yanga, mimi nimekuuliza swali. Muhindi anaweza kupima msuli na Mwarabu kivyo vyote vile?
Kwa nini usiseme South Africa? Sababu si nchini kwao, labda South Africa.
Nakurudia tena. Muhindi Babu Ali anaweza kupimana msuli na Mwarabu kivyo vyote, iwe ngumi, hela, si ushaelewa? Umafia anaweza?
Kwani Wahindi hawana hela?
Ah bwana, kuna Muhindi mwenye hela. 99% Wahindi wafanyakazi wa ndani. Kwa Waarabu tena. Mimi ukiniambia Muhindi, mimi naona Muhindi kibaraka Mwarabu. Sababu nenda Dubai 99% utaenda kuwakuta Muhindi anafanya kazi ndani. Nenda kanitafutie Mwarabu anakufanya kazi ndani. Nitafutie. Ndio kuna tofauti sisi na wao. Na Babu Ali, kama kuna mtu atanionyesha Mwarabu anafanya kazi za ndani, mimi sishangilii mpira mpaka anakufa.
Sasa huyu mchezaji bwana anaitwa Keletso Makgalwa. Subiri tu hapa Simba mtambulishe, maana mpaka muda huu tunafanya interview hapa ndio tetesi ambayo inachukua nafasi kubwa sana. Kwako huyu mchezaji ushawahi kumuona kwanza na soka?
Mimi sijawahi kumfuatilia na wala sina haja ya kumfuatilia.
Ila wachezaji wa Yanga ushawahi kuwafuatilia?
Ya. Mimi siwezi kumfuatilia mchezaji ambaye sio wangu. Namfuatilia namtaka nini?
Kwani kina Girumugisha ambao walikuwa wanafuatilia walikuwa kwenu?
Girumugisha mimi nilikuwa namfuatilia kipindi alikuwa anatakiwa na Yanga. Huu sio msimu wa kwanza Yanga kumtaka. Walimtaka mwaka jana tukamkosa, na mwaka huu tukawa tunasema sisi hatujui kama Yanga ilikuwa inamhitaji. Si ushaelewa? Kwa sababu mwaka huu hakuna mtu anajua Yanga alikuwa anamhitaji mchezaji huyu.
Na huyu Makgalwa huyu naye Yanga sio alikuwa anamhitaji.
Hakuna. Hizo ni kiki za mjini. Hakuna. Hizo ni kiki za mjini.
Sasa. Nasoro, neno lolote la mwisho, nini ambacho unawaambia wadau wa soka kiujumla?
Mimi neno la mwisho nawaambia wadau wa soka, sisi hatujamaliza.
Bado hamjamaliza.
Sisi bado hatujamaliza. Tusubiri. Na usajili wetu hajui mtu kama kawaida. Utaikuta kwenye peji kama leo au kesho au kesho kutwa. Ila binadamu wote wapo. Washafika. Kwa hiyo wanaoenda airport kwenda kukaa wanapoteza muda.
Wanaenda airport wanapoteza muda.
Maana jana waandishi wamejaa airport, mmejaa airport.
Kumbe watu wako hapa wana wiki.
Watu hapo hapa wana wiki wanatambulishwa. Wanafanya mazoezi, unaambiwa piga picha huku huku usipige. Si ushanielewa si? Ala. Wewe unaona kuna watu hapo wameonekana mpaka Mlimani City lakini hawajui kama ndio wamekuja kucheza Yanga. Si ushanielewa? Asante Babu Ali.
Bwana, huyo ni Nasoro, tumezungumza vitu vingi sana na umesikia kile ambacho yeye kwa nafasi yake anakisema, akisema kwamba mafundi bwana ni noma hatari na nusu mawata player ambao Young Africans wametambulisha wataenda kusumbua sana. Kwa hiyo mabeki zenu wakae vizuri kama wewe ni mpinzani wa Young Africans, lakini pia akiwapa moyo mashabiki kusema kwamba kama wewe ulikuwa uamini kwamba hizi ni sajili bora, basi inabidi sasa hivi uweke imani yako kwamba hizi ni sajili bora ambazo wamewahi kuzifanya Young Africans na zitaenda kulipa na malengo yao pengine yataenda kutimia katika msimu unaofuata 2026-27. Tuachie maoni yako kwa hiki ambacho tumekizungumza hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi ya original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na pia wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pale ambapo utahitaji rangi kama aina ya 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty, zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pia KP Auto Color wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kabisa kukosea. Wewe kama unapaka rangi magari au unamiliki gari, unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya magari, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Mabingwa kuuza rangi bora za magari, wanatupa udhamini mnene sana hapa nikiwa nazungumza na Nasoro.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.